Yo my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba direct zinahusu macelebrity ambao ni wakubwa sana na amekuwa akimake headline kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni issue ambayo of course naweza nikasema imebase kifamilia zaidi kutokana na kwamba familia ya Super Giant kutokea hapa 255 imeweza kuzua gumzo kubwa sana, na kitendo kilichofanyika bwana kimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu direct inamhusu celebrity ambaye ni kutokea hapa 255 ambao of course amekuwa na cloud kubwa ya watu, na mimi napenda kumuita the door opener kutokana na vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya kwenye industry, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa ni gumzo sana kutokea hapa 255 na amezidi kwenda viral sana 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 kutokana na makubwa ambayo anakuwa anafanya katika industry, lakini pia kuendelea kublow up kila siku kutokana na ile creativity na value ambayo ameendelea kuitoa katika jamii. Imeendelea kuonekana dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye ana kiu na njaa ya kuzidi kuexcel kila siku au kupata mafanikio makubwa kila siku, kitu ambacho kinazidi kumpa pia advantage ya kuendelea kuwa ni mmoja kati ya macelebrity ambao anakuwa anafuatiliwa kutokea hapa Afrika na kuendelea kupata pia naweza nikasema kwamba mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music. So kuna siku chache bwana alikuwepo Trace, ambako hii ni moja kati ya shirika kubwa sana ambalo linajihusisha na masuala ya entertainment na vitu kama hizo, lakini pia akaweza kufanya moja kati ya interview ambayo imeweza kublow up sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na moja kati ya swali ambalo lilionekana ameweza kuulizwa basi likaonekana direct likiweza kudedicate masuala yake pia ya kimahusiano na kuweza kuweka wazi bwana kwamba yupo kwenye mahusiano ambayo haya mahusiano yake bwana hivi sasa inaonekana ni kama ni serious relationship fulani hivi, yani mahusiano ambayo yako serious sana. Na haya bwana hakuweza kuyamention kwamba yuko na mpenzi wake nani, lakini alisema yupo kwenye serious relationship ambayo of course imekuwa na impact ambayo ni kubwa sana kwake. So watu wengi wakaanza kulink up na kusema kwamba huenda ni Zuchu ambaye of course yuko naye na vitu kama hizo, lakini kuna jambo ambalo limekuwa ni gumzo sana ambalo of course imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuenda viral sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kutua hapa 255 baada ya safari yake kutoka Barcelona akaweza kwenda Paris France, ambako huko alionekana bado ameendelea kulol na kwenda kufanya vitu vyake hivyo, lakini ameweza kutua bwana hapa 255 ambako of course ameweza kuzua gumzo sana baada ya kuweza kufika nyumbani kwake, na mamake bwana alikuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anampokea mtoto wake kutoka kwenye majukumu ya kuendelea kutafuta ugali na vitu kama hizo. So kuna jambo zito ambalo liliweza kuibuka pale ambalo of course hili ndilo ambalo limesababisha kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kufanya mambo mengi bwana yaweze ku rise up kutokana na superstar huyu au celebrity huyu bwana aliweza kujikuta kwamba amerudi hapa 255, lakini amekutana na ujumbe mzito zaidi ambao mama yake aliweza kuandaa kama makala kutaka kuweza kumsomea Diamond Platnumz kutokana na vitendo ambavyo Zuchu alikuwa anamfanyia so many times baada tu yeye kuweza kuondoka kwenda kwenye shughuli zake za kimusic, kwa sababu tumeona alikuwa anatua kama vile kuanzia Ujerumani, ametoka Germany ameenda Paris, France, ametoka Paris France akaenda Barcelona Spain, katoka Barcelona Spain tukaja kumuona amerudi tena Paris France. Aliporudi Paris France alienda Italy, na mara mwisho tena ameweza kurudi France, na mwisho wa siku ameweza kurudi hapa 255. So kuna vitu vingi ambavyo Mama Diamond amekuwa akifanyiwa sana na Zuchu, akaona na mtu wa kuweza kumshtakia hivi vitu basi direct ni Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu kumbuka kuna beef kubwa sana baina hawa watu wawili, nikimzungumzia Mama Diamond Platnumz ambaye jina lake halisi ni Sandra na Zuchu, kutokana na ile kwamba damu haziwezi kuiva kwa pamoja, ni kwamba kuna ile wakati ambao unajikuta tu dhahiri shahiri kwamba kuna mtu hawezi kukukubali hata ufanyaje. Kwa hiyo ile nitasema kwamba ni kwamba damu haziendani. So hichi ndicho ambacho kinatokea kati ya Zuchu na mamake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra. So ni vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuibuka baada ya mamake Diamond Platnumz kuweza kufunguka mambo mengi sana ambayo of course ameweza kushangaza kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ule ukubwa ambao Diamond Platnumz yuko nao, lakini pia na ule ukubwa ambao Zuchu yuko naye, hakustahili kuweza kufanya vitu kama hivi kwa mama mkwe wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya Kijamii na kuweza kuacha alama ambayo ni kubwa sana kutokana na kwamba hichi kitu imeenda kuacha historia kubwa sana na kuweza kumfanya pia Zuchu ajikute yupo katika mazingira magumu sana, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama vile mama mkwe akiweza kukuchukia. It means kwamba unakosa uhuru fulani pia, lakini pia unakuwa sifa fulani ambayo unakuwa unaikosa. Sema tu ni kwa sababu Diamond Platnumz ndiye ambaye anaonekana dhahiri shahiri kwamba anamkubali sana Zuchu kutokana na vitu vyake ambavyo amekuwa akimfanyia so many times, haswa vile vya chumbani, lakini pia na nje pia ya chumbani, kwa sababu tunajua kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye alikuwepo way back hajatulia sana kutokana na listi ya wanawake ambao ameshawahi kudate nao na sifa ambazo wako nazo. Tunamwona mtu kama Zarithebosslady, Tanashadona, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, wote ni wanawake ambao of course wamekuwa ni A class kwa namna moja nyingine, lakini ukija kwa upande wa Zuchu bwana, ndiko ambako yeye ameweza kuona kwamba ni sehemu yake sahihi kabisa ya kuweza kutuliza moyo wake na kuendelea kufanya vitu vyake viendelee kunyooka kwa namna moja nyingine. So amekuwa akimwekea protection kubwa sana, akielewa dhahiri shairi kwamba yeye na mamake mzazi bwana hazifani, nikimzungumzia Zuchu na mama yake ambaye anaitwa Sandra. So amekuwa Diamond Platnumz ni mtu wa katikati akijaribu kupoza yale mashambulizi ambayo yanakuwa yanatokea. So kwa hili ambalo mama Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa Diamond Platnumz limeweza kudhihirisha dhahiri shari kwamba hana upendo wa dhati wote ule kwa Zuchu, hata chembe ya kuonesha kwamba anamkubali Zuchu, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kidogo alikuwa anaonesha direction ya kuweza kumkubali, hata akitoa ngoma basi anakuwa na support kwa kuweza kucheza na vitu kama hizo, lakini kwa saizi ni kama vile ameweza kubadilisha maamuzi yake, kile kitu ambacho alikuwa anakifanya way back, na kuona kwamba right now bwana inahitajika aweze kuwa serious sana, kutokana na kwamba anahitaji kuweza kumuokoa mtoto wake katika dimbwi ambalo anaweza kadumbukia na kuweza kumuoa Zuchu, ambayo ni maamuzi mabaya zaidi kwa yeye anavyoyaona kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.